Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Twitter ameweza kuandika barua ya wazi kwenda kwa President, Rais wa Marekani Donald Trump kuhusu Mange Kimambi kufungiwa akaunti zake za Instagram akiomba msaada kwa Donald Trump. Unaona bwana, tukio hilo kiukweli limeweza kuibua maoni ya watu tofauti tofauti. Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Twitter, kwa sababu sasa hivi ukurasa wake wa Instagram umefutwa na Instagram wenyewe, lakini pia hata peji yake nyingine ambayo alikuwa anatumia kama media ya Wananchi Forum pia iliweza kufutwa, ilikuwa ni siku ya jana hiyo. Kwa hivyo kutokea kufuatia tukio, Mange Kimambi akaamua kuandika barua ya wazi akiomba msaada kwa Rais wa Marekani Donald Trump aweze kumsaidia kuongea na Meta kuweza kumfungulia akaunti zake au kurasa zake za mitandao ya kijamii Instagram. Sasa maoni ya watu kiukweli yamekuwa ni mengi baada ya Mange Kimambi kuwa ameandika hiyo barua kwenda kwa Rais Donald Trump akiomba huo msaada. Huyu anasema mnamuona rais wake huyo, sasa tuendelee kumwamini, akaunti tu analia ila anashauri watu wasiogope risasi hapa, panahitaji kufikiri sana. Huyu anasema please Donald Trump respond to what Mange Kimambi sent you. Huyu anasema Trump ataona kweli. Trump ataona kweli. Huyu anasema Trump hivyo vitu ndo aga anapenda. Huyu akaja akasema, anasema tusiogope risasi, yeye account tu ana haha, hii imekaaje? Huyu akaja akasema kuwa asije akajichanganya, maana Trump kwa sasa hataki kusikia lolote kwa immigrants. Anasema yeyote yule akiwa pale Amerika. So huyu hapa anasema kwamba asije akajichanganya. Huyu akasema huyu ana green card, sio muhamiaji wa kawaida tena. Ukienda mbali zaidi kaolewa na Marekani, so huyo haguswi tena. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Huyu anasema kwamba watilii kaka Trump kisha sema. Bwana maana gani huyu? Anasema kaka Trump kashasema wote immigrants walioingia kwa green card wachunguzwe. Ikumbukwe pia Tanzania ni miongoni mwa nchi zilizo pigwa ban USA. Huyu akaja akasema pia kwamba huyo Trump mwenyewe akisikia ni Tanzania na yupo USA, sijui itakuwaje. Pia anasema kwamba si aendelee kuchamba tu, alafu kuna majitu yanamuona yupo sawa kabisa eti, na wakati hajawahi kuwa na zuri kwa yoyote. Kachafua sifa za watu wengi sana za maisha binafsi, kugombanisha watu wengi, sio serikali tu. Na bado kuna vitu vingine anatunga kwa maslahi yake binafsi. Kama anajiamini arudi Tanzania. Anasema kuwa anasemaje? Anasema hata Mama Samia mwenyewe hata muona, maana wananchi watamgawana akiwa airport. Akaja akasema pia kwamba afungua akaunti nyingine ili sisi aliyo tu block tumpate, maana tulikuwa tunampata kwa shida sana kwenye habari zake. Huyu anasema Trump atafutiwe posti za Mange Kimambi akiwa anasema kipindi cha uchaguzi na sera yake ya wageni. Maana Trump mtu wa visasi, ni mtu wa visasi. Ubaya ubaya tu. Asitake kuchafua nchi. So huyu hapa anasema eti Trump aoneshwe video za Mange Kimambi, kwa sababu Mange Kimambi alikuwa hayuko upande wa Trump, alikuwa yuko upande mwingine. Sasa anasema kuwa huyu hapa anasema Mange Kimambi atafutiwe video za Mange Kimambi kipindi cha uchaguzi Marekani alivyokuwa akimsema Trump kuhusu sera zake katika wahamiaji au katika wahamiaji au wageni. Huyu anasema nilichokielewa kwa haraka haraka ni kuwa huyo dada biashara yake imefungiwa, kwa hiyo analia ifunguliwe ili aendelee kutujaza ujinga, apige zake pesa. Kuna la kujifunza hapa jamani. Huyu anasema kabisa ise na wajinga ndio waliwao. Huyu anasema kwamba nilitaka kuongea lakini Nika kuonea huruma. Huyo mwingine anasema kwamba msifurahie, karibu sana nchi yetu jamani, inatosha. Tutunze nchi yetu, oneni Libya jamani. Huyu akaja akasema kwamba comeback ya huyu dadi itakuwa ni hatari. Huyu anasema kwamba au sisi wa Tanzania anasema tukazame wote DM kwa Trump na emoji za machozi, huenda atatuelewa. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Trump huyo ni Msomalia pia, plan ile ile turudishie hapa Tanzania. Huyu akaja akasema kwamba yani mtu anataka amfukuze bilionea Elon Musk, ndo atakuwa yeye tena, kama ana akili aondoke Marekani, maana sio salama kabisa kwake, na asicheze na akili za huyu mzee. Yeye ana impact gani huko Marekani? Tena asichochee akawa deported akizani, asidhani hao ni chama cha akina Obama, hiko ni chama cha Trump, hakicheki na wowote tena, awe makini sana, kama ana akili aende hata Europe huko. Trump ataomba exchange. Anasema he is a businessman politician by accident. Pia akaja akasema kwamba Mange Kimambi alini block, Meta wamemfungia kabisa, malipo ni hapa hapa duniani. Mange Kimambi alini block, sasa Meta wa yeye wamemfungia kabisa. Mwingine anasema, anasemaje huyu? Anasema Donald Trump msaidie Mange Kimambi. Huyu anasema huyu dada atawapa watu kisukari. Huyu anasema mchawi yupo kazini. Huyu anasema kwamba Trump yeye ni mjinga, sio? Huyu anasema imagine Mange Kimambi mmoja, wangelikuwa 10 ingelikuwaje? Huyu anasema na bado wazungu wakikupa mission ikakushinda ujue huna muda, unapotea. Huyu hana safari huyu. Hamalizi mwaka huu. Anasema kwamba kila aliyekuwa nyuma yake, nyuma ya haya machafuko ajue kabisa hana safari. Huyu akaja akasema uzuri amedeclare yeye ni Mtanzania, kwa hiyo ajiandae tu kurudi ukoo wake wote ulipo. Karibu sana dada wa taifa, upambane ukiwa nchini. Kacheka kweli kweli.